Na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga amewatahadharisha wanaojenga nyufa katika chama hicho, akiwahimiza wanachama kujiepusha na siasa za kujitafutia umaarufu na kudhalilisha maadili ya uongozi.
Akihutubia kundi la wabunge wa chama hicho kabla ya bunge kurejelea vikao vyake, Odinga alisisitiza kuwa ushirikiano kati ya chama cha ODM na serikali ya Kenya Kwanza sio swala la kisiasa bali ni ishara ya uongozi unaowajibika.
Ushirikiano kati ya Rais William Ruto na kinara wa chama cha ODM unaonekana kuzua mgawanyiko ndani ya chama cha Chungwa, baadhi ya viongozi waliochaguliwa wakipinga waziwazi ushirikiano huo.
Mimi nasema chama cha ODM kikijiandaa vizuri 2027 tunaweza kutoa rais, na hata huyu Joho anaweza, kwani hawezi?
Sasa ukitembea na Wamuchomba utajua namna gani mambo ya broad base? Huwezi kujua.
Na akiongea alipokutana na wabunge wa chama hicho kabla ya sherehe za kuadhimisha miaka 20 tangu chama hicho kilipoanzishwa, Odinga aliwataka wana ODM kuwa na nidhamu na kumakinika. Aliwakosoa baadhi ya wanachama kwa kile alichokitaja kuwa kushindwa kuonyesha uongozi.
In times like this, it is possible for politicians to spend more time listening to the echoes of their own voices and the cheers from the masses and forget that we are leaders and we are supposed to be leading. In times like this, it is possible to be lost in competing campaigns of populism and forget that leading means making decisions that may sometimes invite booing instead of cheers.
Waziri mkuu huyo wa zamani alisema chama cha ODM ni chama imara ambacho kimedhihirisha kuwa na uwezo wa kutofautisha kati ya maslahi ya kitaifa na uzalendo na yale ya kibinafsi.
As a party, we must never be ashamed to remind the people that we can never accept collapse as an alternative path to power. We must never be shy to remind the country that as a party, we have pursued compromise before and will pursue it whenever necessary in the interest of the nation.
Hivyo basi aliwashauri kuunga mkono ajenda ya serikali kuhusu ubinafsishaji na udhamanishaji, akitaja kuwa hatua ya kimkakati ya kuongeza mapato kwa serikali.
Adani came here to want to do this airport, and too much noise was being made in our parliament for no reason at all. And they pulled out. The next airport is just like this here, it is. It is as it is. They are not taking it away. They are bringing their money to do it. They bring their money to do it. And they will charge for over 30 years so that they don't charge so highly. That's what would have happened. Now, a similar arrangement is happening in Kigali.
Na kuhusu siasa za chama hicho kabla ya uchaguzi mwaka 2027, Odinga aliwatahadharisha wanachungwa dhidi ya kampeni za mapema, akisema maamuzi yote muhimu yatatolewa na vitengo husika vya chama.
You have not passed any resolutions as a party to say how we are going to go into the election of 2027. So wherever you are, don't commit the party to some things which have not been discussed. Let those things be discussed first. We are ODM. Who's told you that ODM will not have a candidate in 2027? Who has told you?
Whenever an issue arises, refer to Baba's speech. Yes. Paragraph 2. Another issue arises, refer to Baba's speech. Another issue of economy, refer to Baba's speech. Issue on politics, refer to Baba's speech. Issue on broad-based government, refer to Baba's speech. If you are
We need to reflect on what has been in our past. We must look at the past to inform the future. This analysis is important as we draw the PG membership from elections.
Katibu mkuu wa chama hicho Edwin Sifuna hakuhudhuria mkutano huo wa kundi la wabunge. John Jacob Kuria, Darubini.